Sisi kwetu hongera kwa sababu kutoka kwa Simba kumfunga goli mbili sisi kwetu ni matokeo pia. Kwa hiyo tunarudi nyumbani tukiwa na goli mbili kumfunga Simba. Kwa hiyo kwetu matokeo.
Kwa hiyo mlihitaji alama zaidi.
Of course tulikuwa tunahitaji alama, lakini kutokana na aina ya kikosi cha Simba na the way walivyokuwa wamejiandaa, wewe mwenyewe unajua wametoka Uarabuni, walikuja vizuri. Tuliamini tutacheza nao, tutapambana, lakini lengo lilikuwa kupata pointi tatu. Hata goli mbili tumepata, tunashukuru Mungu. Wao wamepata pointi tatu, wamedeserve, wana kikosi kikubwa sana, wana wachezaji wana experience wakubwa. Leo umejionea. Kwa hiyo sisi upande wetu imekuwa ni nzuri. Tumejaribu, unajua tuna wachezaji wageni pia. Kiimbwa mmemwona leo. Mmemwona Kiimbwa, mmeona kina James wengi wageni wameingia kwenye kikosi. Abdurazaki karudi. Kwa hiyo jitizame, ukitizama utaona kuna kikosi ambacho tumekibadilisha ndani ya kipindi kifupi. Tulipofungwa na Azam tulikuwa na kikosi kingine, leo tumekuja na kikosi kingine. Kwa hiyo tunashukuru tumeimprove, tuko vizuri, tunashukuru Mungu.
Namna ambavyo Simba wamecheza mchezo huu na ule wa kwanza ambao mlitoka sare, vipi tofauti iko wapi?
Tofauti tumeona Simba walijiamini sana kwenye mechi hii, lakini sisi tuliwaheshimu kama Simba kutokana na aina ya kikosi chao. Tuliheshimu sana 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 Simba. Kutoka sema leo na wao waliamini watatufunga goli nyingi sana. Kwa heshima yetu sisi tunashukuru Mungu, na wao wampata pointi tatu watakwenda wanakokwenda.